DJ, DJ. Aya, next time I will not hire you, eh? Asante. Thank you, thank you, thank you, DJ, thank you. Ashe oleng.
Asante, asante sana. Kwanza kabisa tafadhali naomba tuketi. Kama kawaida nitakuwa mfupi sana, na kabla sijazungumza na kumuita kiongozi wetu former President Uhuru Kenyatta kutuzungumzia, ningependa kuwajulisha wageni walikuja hapa na Mheshimiwa Natembeya akasahau kuwajulisha MCAs wawili kutoka Trans Nzoia ambao walikuja hapa, Mheshimiwa Jeloti, Mheshimiwa Chingi na Mheshimiwa Waswa. Mko wapi waheshimiwa? Ndio hawa MCAs wamekuja kutoka Trans Nzoia. Pili, kabla sijazungumza, Mheshimiwa Ole Kenta, I am still an African child. Hata kama tukitoa mambo haya tunavyoongea hapa, mimi kama kawaida kutoka kwa jamii pia ninaongozwa na wazee. Nimefika hapa leo kwanza nikiwa na wazee Council of Elders wa Kisii wako hapa. Pia nimekuja na kiongozi wetu wa viongozi wa Kisii, mzee wetu Mheshimiwa Professor Sam Ongeri. Nataka awasalimie kwa niaba ya viongozi wa jamii yetu kutoka hapo.
Asante sana Bwana Mheshimiwa Kenta. Tulikuja hapa kutafuta urafiki, wafika nyumbani kutafuta urafiki. Leo tumefika hapa, umekuwa chama cha Jubilee kama Secretary General. Ni shukurani kubwa sana sisi kama Wakisii, na nikizungumza kwa niaba ya wazee na Wakisii wote, nataka kuhakikisha kwamba tutakupatia mkono kwa kazi yako, utafanya vema vile nilikuchunga kama nilipokuwa waziri wa local government, nikakuchunga kama mtoto wangu. Sasa nakupea mkono uwe gavana wa hapa leo. La mwisho, huyu mtoto wetu huyu, kwa jamii ya Kenya tunawashukuru sana kwa kukubali awe kama kiongozi wa kutetea presidential candidate for 2027. Tunaomba kwa hisani yenu, kwa mapenzi yenu kama United Opposition, wakati mtakapochagua kidole yaangukie yeye. Sisi kutoka nyumbani na wale ambao mnarudi nyumbani, hakuna hata mmoja atakuwa nje ya barabara yake. Tumesema kama wazee, kama jamii, na tunaomba Wakenya kwamba mahali tupo sasa katika nchi ya Kenya, tuko katika mahali ya hatari sana. Tafadhali, tafadhali msiache hii iende tena kombo ngine.
Asante.
Asante kwa mzee Uhuru Kenyatta. Mwo, wewe ndo mwambie tulichunga yeye na tunasalamia yeye. Asante kwa kuchunga mtoto yetu. Mungu awabariki.
Haya, ninawaomba viongozi wa Jubilee kutoka National Office, Deputy Party Leaders who are here, Director of Elections, nyote msimame tafadhali. National officials wa Jubilee wale mko hapa, Deputy Party Leaders, I can see our Youth Director, Angel Mbuthia, Executive Director, nyinyi wote, our Treasurer, Wanja, kila mtu. Kwa sababu ya wakati nawaomba sitawatambulisha kila mmoja, lakini nawashukuru kwa kufika.
Nataka kusave wakati ili kiongozi wetu wa chama atuzungumzie. Lakini kabla ya hapo niseme hivi. Leo haikuwa siku yetu ya kupiga siasa. Leo ilikuwa siku ya kuja vile mhubiri amesema, kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru ndugu yetu Mheshimiwa Ole Kenta na kumpongeza na kumhakikishia kwamba tutafanya kazi pamoja. Viongozi wa Jubilee ambao mmekuja hapa kutoka tabaka zote, wenye viti wa Jubilee, viongozi wa Jubilee mashinani kutoka jamhuri yote ya Kenya, ninawashukuru kwa ushirikiano wenu, na pia mimi najiunga na yale wenzangu wamesema kule mbeleni kwamba tutashirikiana na katibu mkuu wetu mpya kuboresha chama na kuenda mbele na chama. Niseme jambo moja tu, na Narok tutakuja kuwa na nafasi ya kuongea hapa. Wakati umefika saa hii, wakati mimi nafikiria kwa nini ninatafuta uongozi wa nchi hii, Narok is one of those reasons. Hii county imeporwa na wakubwa wa serikali, wanachukua mashamba, licenses zingine zinatolewa pande ile za mining. Sidhani kama wananchi wa Narok hapa, hata viongozi wa county assembly wanaelewa ni kitu gani kinaendelea huko. Tuko tayari sisi kama viongozi wa Jubilee kuunda serikali ambayo inaangazia masilahi ya wananchi, that is responsible, na kwa sababu tumekuwa hapo mbeleni, sisi kati ya vyama vyote ambao vinaongea mambo ya uongozi, sisi tu ndio tumeongoza nchi hii. Jubilee is the only party that has been in government. Kwa hivyo we know what we are talking about. Kupitia kwa rais wetu, sisi ndio tulileta mpango wa Linda Mama. Free primary and free day secondary education ililetwa na Jubilee. Infrastructure development ile ilikuwa inafanywa na Jubilee na mambo mengi. Hayo ndiyo sisi tunaomba nafasi, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tupate nafasi kuyarudia na tuendelee mbele kuongoza nchi yetu. Ninawashukuru nyinyi wote na ninawaomba viongozi wale mmekuja, mnagombea uchaguzi kutoka mashinani kule kwingine kote, wajumbe wa bunge tafadhali. Sasa turudi mashinani, tupige kampeni kamili mashinani, kuongea na wananchi wetu wa Kenya, kwa sababu this is a game of numbers. Tutafute kura pale chini kwa wananchi wote, ili 2027 isiwe ni mambo tunatema tu story, lakini iwe ni mambo ambayo sisi tunajua tutatekeleza yale tunasema tutatekeleza. Tunatembea nchi hii na tunatembea na wale wengine. Na ni kweli niseme mimi hata hapa mwenyewe, tutaomba Mungu atusaidie na nyinyi mtuombee, tushikane kabisa, tuwe pamoja katika safari hii, tupate nafasi ya kuunga serikali ambayo itajali masilahi ya wananchi na serikali ambayo itarejesha usalama kamili katika nchi yetu hii ya Kenya. Nimalizie kwa kusema hivi, ni kweli na mambo mengi haya Mheshimiwa Natembeya alisema wakati tulikuwa tunafanya kazi hapa Narok. Tulisukuma sana, wengine walikuwa wanatusukuma ndio wale wako kwa serikali sasa, kumbe walikuwa wanatusukuma kwa sababu walikuwa wanataka nafasi ya kuja kupora pande hii. Mimi nawahakikishia tukipata nafasi hii, wananchi wa Narok, tutabadilisha maneno haya. We will cancel some of these silly things that are being done in this county for the benefit of our people. Na hii kazi inataka watu ambao wako na ujasiri. And we have the requisite courage to face the challenges that we have to face to deal with this situation. Tutapata nafasi tena, Mungu akitujalia, tupate kuongea na kupanga kazi yetu hapa Narok na Kajiado na kwingine kote, tushirikiane tupate serikali mpya kukifika 2027. Kwa haya machache, ningependa sasa kumkaribisha kiongozi wetu wa chama, Rais mstaafu, ametutumania representative ambaye ni ndugu yake, Mheshimiwa Muhoho Kenyatta. Namkaribisha
DJ, DJ.
aje atoe ujumbe wa Mheshimiwa Rais hapa kwetu, Mheshimiwa Kenyatta.
DJ, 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 DJ.
Asante sana